الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء المرسلين سيدنا محمد أبي القاسم الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، فقد قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: إن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي سيدنا محمد صلى الله عليه وآله وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أعاذنا الله منها. قال الشيخ المصنف رحمه الله وأدام النفع به وبعلومه في الدارين آمين. وعنه كان عبد الله بن عمرو رضي الله عنهما yanabaki masahaba Mwenyezi Mungu awe radhi, anna nabiyya sallallahu alayhi wa alihi wasallam, hadithi 794. Anna nabiyya sallallahu alayhi wasallam, hakika mtukufu wa daraja sallallahu alayhi wasallam, amarahu, amemwamrisha yeye, an yujahiza jaishan, kuandaa jeshi, ukurasa 855. Fanafadatil ibilu, wakamalizika wale ngamia. Kamwamrisha aandae jeshi, ngamia wakamalizika, yani awape watu vipando, watu ende zao vitani. Tayeb, eh? Faamarahu, akamwamrisha huyu bwana baada ya kufanya vile ngamia wale wakamalizika, akamwambia ngamia amekwisha, watu bado angalipo. Faamarahu, akamwamrisha an yakhudha ala qalaisi sadaqa, akamwamrisha kwamba achukue, lakini kwa sharti kisha atakuja kulipa kile kinachotolewa katika zaka. Mafahamu, katika kinachotolewa katika zaka, lakini wale ngamia wasiwe wakongwe wakongwe, ni ngamia wale bado vijana vijana, ndo qalais. Mafahamu? Faamarahu, akamwamrisha an yakhudha, kuchukua huku kwa njia ya mkopo. Hadithi hii ina maneno, wengine wanasema ni mkopo, wengine wanasema hapana, kanunua kwa mtu, nipe hivi kisha nitakupa, katokea sadaka, ngamia kutolewa na sadaka, nitakulipa mkopo uliochukua kwako. Hadithi ina khilafu, eh? Ala kuli hali, iwe ni mkopo iwe ni kununua, lakini Mtume sana akamwamrisha. Fa amarahu, basi akamwamrisha an ya'khudha ala qalaisi sadaqa, achukue kwa watu, lakini alafu kwa sharti aje kulipa kwenye zile mali itakayolipwa tu sadaka. Nafahamu, eh? Qala, akasema fakuntu akhudhu albaira bilbairaini ila ibli sadaqa. Bilbairaini sio bilbairini, eh? Ile ina fataha hiyo musanna. Basi nikawa nachukua albaira ngamia mmoja bilbairaini. Hii bai tunaizungumza siku zote hii, ikiwa tunasema bei ndio itakuwa bairaini thamani, ikiwa ni mkopo bairaini ndio hicho kitu atakachokilipa sasa mkabili wa hiyo ngamia moja, atakuwa analipa deni la watu kwa ngamia wawili. Ila ibli sadaka, mpaka kupatikana ngamia wa sadaka. Tokea sasa imefika kwa kutolewa zaka, sadaka hii maana yake zaka, alafu alipe ule alikochukua ile ngamia. Rawahu al-Hakim wal-Baihaqi wa rijaluhu thiqatun. Hadithi amepokea al-Imam al-Hakim na al-Imam Baihaqi rahimahumullah. Rijaluhu thiqat, wapokezi wa hadithi wote ni thiqat, yani thiqa, kila mmoja ni mwaminifu, naaminiwa katika wapokezi wa hadithi. Anasema humu almaana alijmali, maana ya kijumla. Anasema qad madha alkalamu qabla thalathati ahaditha, yapita maneno kabla hadithi tatu nyuma. Hadithi yenyewe imekusudiwa hadithi ya Samura tuliyopita kule nyuma. Kabla inda hadithi Samura, hadithi ya Samura ala hadha alhadith, juu hadithi kama wa dhakara, na ametaja man yule ambaye istadalla bihi, ametoa dalili na hadithi hiyo ala adami wuqui riba fil hayawani, kwamba hakuna riba katika wanyama. Naona hapa anachukua mnyama mmoja lakini analipa wanyama wawili, au anauza ananunua mnyama mmoja alafu aenda kulipa mnyama wawili. Sio nzuri, eh?
Walau bia bitafadhuli ila ajalin, japo kwamba ameuzwa mnyama bitafadhuli, ndio kama hivi mmoja kwa wawili kwa kuzidiana, ila ajalin, tena kwa muda, lakini upande mmoja kitu kimetoka, upande mmoja kitu bado hakijatoka. Tusikilize vizuri sana hii hadithi hii, ina mambo kweli kweli. Wa anna hadha madhhab al-jumhur, wa anna hadha madhhabu al-jumhur, haya ndiyo madhhabi ya jumhur, wote wamekubali. Wa annahum, na wao ajabu an hadithi Samura, wamejibu kutokana na ile hadithi ya Samura, imma bidhafihi, hadithi ya Samura iliyopita nyuma, ima ni hadithi ni dhaifu, au bi anna almurada, tukisema kama hadithi dhaifu, au bi anna almurada, au muradi ma yakunu albay'u fihi muajjala min at-tarafayn, kwamba hadithi kwamba ilikuwa itakuwa inaharamisha maana ikiwa ima hadithi dhaifu au hadithi ya Samura kwamba muajjala ile pande mbili wote kwamba hawakutoa, kama hadithi tutakuja kuiona mbele baada hizi, kwamba ikiwa watu watauziana alafu hapana kupia pande zote mbili itakuwa matata, ikiwa kila mmoja katoa deni, mimi thamani sikuitoa na ile muthamani sikupewa sasa, kisha kuja pia na baadaye, hii itakuwa haifai, imekatazwa, tutakuja kusikia mbele. Sasa hii inaonyesha hii wamekubaliana jumhur mpango huu kwa hadithi hii. Fahamu? Haya, imeleta jumla hii hapa ili tufahamu hasa kwa ufupi, mukhtasari, maana kwa khulasa wa hadithi hii. Lakini na mzunguko unakwenda huku kwenda huku na Subul Salam, mwisho kaishia kwamba hii ilikuwa ni bei. Mfahamu? Huku sasa ilikuwa kwamba ni qard na bei. Hey. Haya, at-tahlilu al-lafdhi, huku kidogo kuna funguka funguka. Wa anhu, aliposema anhu, anhu nani? Abdullah bin Amr ibn al-As radiyallahu anhu, ndo anhu yani Abdullah bin Amr ibn al-As ndio alipokea. Sababu nyuma huko kuna hadithi inatokana naye vile vile, hapa karudisha tu tena wa anhu, na kwa tushazoea tena, tushafahamu mipangilio ya hadithi. Akishakutajwa mtu nyuma kama kapokea yeye yule yule, basi nasema wa anhu, tuarudiwi tena jina lake. Sawa? Haya, nafadat amesema hapa katika hadithi kwamba sema ana Nabii sallam amarahu an yujahiza jeshan, amemwamrisha Mtume sallam aandae jeshi. Fanafadatil ibilu, ngamia wakamalizika. Unafahamu? Ngamia wakamalizika. Watu wapo wanataka wapewe ngamia waende nao, waende vipando vyao, waende zao vitani. Lakini sasa ngamia wamekwisha. Basi fa amarahu, akamwamrisha an yakhudha ala qalais. Nafadat maana ay lam yabqa minha shay'un, lam yabqa minha shay'un, katika ngamia pajibaki kitu, wamekwisha wote. Ndio maana yake anaposema an ya'khudha ala qalaisi, maana yake ikhtalafa au ikhtulifa baada ala hii iliyokuja kilichokuja baada ala, fa amara an ya'khudha ala, alafu qalais sadaqa, hii qalais kilichokuja baada hapa kuna khilaf, kama nilivyoanza mwanzo kuna khilaf, kuna sema huu ni mkopo, kuna sema hapana, hii ni bei. Sasa tukisema kwamba ni bei au mkopo, tusikilize kwa tafsiri gani? Umefahamu? Ikhtalafa baada ala, pameingiwa na khilafu baada ilo neno la ala, hiyo qalais iliyokuja mbele hiyo. Kuna nini hiyo? Kwa njia ya mkopo achukue, maki kamamrisha an yaakhudha ala qalais sadaqa, sio? Asa ala ya kwanza, faqila ala an yadfa'a wa qila ala an yaqdiya. Ya kwanza kwamba ala an yadfa'a, kwamba atoe. Ya pili ala an yaqdiya min qala'is sadaqa, na ile ya kwanza pia an yadfa min qala'is sadaqa au an yaqdiya min qala'is sadaqa, ndo maana yake. Fahuwa ala al-awwal, tukisema la kwanza ile ala an yadfa itakuja kwa maana gani? Wa huwa fahuwa ala al-awwal, kwa kwanza tukisema ala an yadfa min qala'is sadaqa itakuwa maana nini?
Bai'un, itakuwa ni bei. Ilikuwa takdiri yake hivyo kwamba faamarahu an ya'khudha ala qala'is sadaqa, manake ala an yadfa'a min qala'is sadaqa, itakuwa ni bai'un. Sawa, ndio ya kwanza. Wa huwa ala thani dainun. Na tukisema faamarahu an ya'khudha ala qala'is min ala an yaqdhiya min qala'is sadaqa, itakuwa nini? Ni dainun. An yaqdhiya, maana alipe ile deni. Tumefahamiana eh? Lakini anasema wal awwalu huwa sahihu, lakini ile ya kwanza ile kwamba ni bei, hii ndio sahihi, hii ndio sahihi kwamba ni bei hii iliyopita hapa, hii sio habari ilikuwa ni mkopo. Akamwamrisha achukue, fa amara, akamwamrisha an yakhudha ala qala'is sadaqa, hii ilikuwa ni bei hii. Ndio mwenyewe akasema fa kuntu akhudhu al-ba'ira bil ba'iraini ila ibli sadaqa, nikanachukua ngamia mmoja bil ba'iraini, ba'iraini bei imeingia mahali pa athaman. Siku zote tumesema watu wakiuziana ile bei ile ndio inajulisha kwamba hii ni athaman. Iko watu wanazungumza Kiarabu eh? Maana yake biituka hadha alkitabu bimiatin, nimekuuzia kitabu hichi kwa 100. Bei ile ingia hii inaonyesha hii 100 ndio thaman. Hichi kitabu almuthman. Tupo haya. Qalais nini qalais? Qalais wanasema jamu qalusin wa hiya shabatu min al-ibli, ngamia wale bado vijana mabarabara wale, sio mizee, ngamia ilikuwa mizee, bado ngamia bado vichwa vichwa vijana vijana, sawa eh? Lakini akichukua huyo atakayemchukua kwake, alafu achukue na qalais sadaka, ngamia vijana vijana, amlipe huyo jamaa ngamia moja kwa ngamia wawili. Imefaa bei hiyo imesihi kwa zaidi katika wanyama. Tupo eh? Haya, farijalu thiqatun ay walam yahkum bisihhati ma annahu jadiru bitafsir, hakusema kwamba au walam yuhkam bisihhati, haikuhukumiwa hadithi kwamba ni sahihi imesihi kwake, pamoja kwamba uhakika kwamba hadithi imefanya tashihi kwa sawa haina kuliko ile ya Samura. Kwa hivyo hadithi tumefahamu sasa kwamba huyu bwana Abdullah bin Amr radhiallahu anhuma aliambiwa na Mtume sana aandae jeshi, aliamrishwa akaandaa jeshi. Kuandaa kwa jeshi kuna mambo mengi, wapa wale jamaa wanakwenda kushiriki vitani, kila mmoja ana kipando chake, ngamia, pengine silaha nini. Sasa hawa wanyama wakamalizika na jeshi bado lingalipo linahitaji wanyama. Walipokwisha na nyama, fanafadatil iblu, ngamia kumalizika. Huyu bwana akamwambia Mtume sana, akamwamrisha akamwambia afaamara, akamwamrisha an yakhudha ala qalaisi sadaka, achukue katika ile sadaka ngamia watakaotolewa ndani ya zaka, wale vijana vijana wale atoe katika kulipa. Unaona? An yakhudha, achukue sadaka, achukue katika kuwatumia kuwapeleka huko kwa katika ile jeshi, ngamia vijana vijana, sio ngamia alikuwa amechoka choka wale, katika kuchukua kupeleka. An yakhudha ala qalaisi sadaka. Qala fa kuntu akhudhu al-ba'ira bil ba'iraini, kwa sababu ukiwa unachukua wale vijana vijana, yule mwenye ngamia anakuwa na shingo upande, mbona anachukulia ngamia wangu, atakuja kulipa baadaye maradufu ngamia wawili. Kamwambisha achukue ngamia ile vijana vijana, sawa eh? Khalas. Fa kuntu akhudhu al-ba'ira bil ba'ira ila ibli sadaqa, mpaka hapo akitokea ngamia ndio kutola zaka na kwenda kuwalipa kule nilipowachukua. Nafikiri mfahamiana eh? Haya, sasa anasema hii fi kul hadith, anasema makanatu Abdullah ibn Amr inda nabi sallallahu alaihi wasallam, inaonyesha hii daraja alikuwa nayo huyu Sayyidina Abdullah bin Amr kwa Mtume sallam. Mtume kamwamini, kampa na muamala huyu, na inaonyesha kwamba huyu ni mtu alim. Kamweleza muamala huu, sisi mpaka tutiliwe sherehe tuelezewe hivi nani, ambia fanya hivi kisha fanya hivi. Na jamaa akafanya kama alivyoamrishwa na Mtume, na inaonyesha akatekeleza, baadaye akaenda kalipa kama alivyoambiwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Pia hadithi fiqh inatuhamisha arrujuu lilimami inda huduthi tari'in, natakiwa mtu arudi kwa imamu kiongozi ikizuka jambo ambalo la ishkali la kutatiza, arudi kwa bwana, hapa kitokea jambo kadha kadha kadha, kama alivyorudi Sayyidina Abdullah bin Amr radhiallahu anhu. Pia hadithi inatufahamisha jawazu bai'ul hayawani bil hayawan, bai'ul hayawani bil hayawan, Inajuzu kuuza mnyama kwa mnyama, imetuonesha inajuzu. Walau kana dafu liajal, japo kwamba ile kutoa kwa baadaye, kwa muda. Wa huwa qaulu jumhuri, na hii ndio kauli ya jumhuri. Muhimu sana tujue, eh? Anaweza katukia mtu majibikani huko anataka wanyama, mara akakumbuka tunasoma hadithi, inawezekana ufanye hivyo. Inawezekana. Kichwani akili sasa hivi za utu uzima, mara unaweza kusahau mambo hayo. Atilia taaliki ya mambo hayo. Lakini wa maana min dhalika alhanafia, Hanafia wamezuia hivyo, wanasema hapana, inawezekana kuuza mnyama. Wa Ahmad, na Imam Ahmad fi riwayat, katika riwaya. Pia hadithi inafahamisha jawazu akhdhu sadaqati qabla waqtiha, inajuzu kuchukua sadaka kabla wakati wake, kabla wakati wake. Inaonyesha kule alipokwenda kuwachukua ngamia wale jamaa walikuwa na wakustahiki kutoa zaka wale. Tumefahamiana eh? Wale walikuwa aliwafuata huyu Abdullah bin Amr, wale watu walioendea wale walikuwa wastahiki kutoa zaka, wa kutoa imewajibikia. Kwa hivyo nifaa kutanguliza takdimu zakat. Ndio anasema jawazu akhdhu sadaqati qabla waqti, kabla wakati wake, ala tafsiri Hanafia wa man wafaqahum, lakini kwa tafsiri ya hao Hanafia na waliowafiki Hanafia wa fihi wa baad. Haya, hadithi imekwisha, tunakwenda mbele. Wa an Ibn Umar radhiyallahu anhuma, inatokana sana Abdullah bin Umar radhi Mwenyezi Mungu juu yao yeye na baba yake, qal, amesema naha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam anil muzabana, amekataza Mtume Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam na muzabana. Alafu kafasiri an yabia thamara haitihi in kana nakhlan bitamrin kailan, ni kuuza matunda ya bustani yake. Haiti bustani, eh? Haiti maana wakati mwingine kuja ukuta, lakini hapa bustani, sawa eh? Ukisoma ule mlango wa mtu akitaka kuhuisha ardhi, tambo kwanza anaambua ainue ukuta, haiti sijui kitu gani, ukuta na lakini hapa bustani inakusudiwa. Tumefahamiana? Basi naha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amekataza Mtume Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam anil muzabana. Naam, na muzabana. Hii muzabana tushaisoma nyuma kule, lakini hapa anasema huyu kwenye kitabu hichi almuzabana madha tafsiruha, hii ibana tunaona tafsiri yake imeshapita nyuma, lakini wajaa huna, lakini imekuja hapa fi nafsi alhadith, ndani alhadith aqibaha ma yufhamu almurad minha, baada hii hadithi mwisho wake kuna ambayo inafuatia muradi wa hiyo muzabana. Nafahamu eh? Ndio hiyo alafu anasema nini muzabana? An yabia thamara haitihi, mtu kuuza matunda ya bustani yake, in kana nakhlan, ikiwa ni mizabibu, ikiwa ni naam, ikiwa ni mitende, bitamrin, tende mbichi zile rutab ziko kwenye tende mbichi, bitamrin kaila, lakini kwa tamri, tamri hiyo ndio thamani, sawa. Bitamrin hiyo be tamri ile ingiliwa na be ndio thamani, matunda yalikuwa kwenye mti ndio yanayotakiwa yale ndio muthman. Basi kuyauza matunda yale bitamrin, kwa tamri, kwa tende, tende kavu ile ni tende mbichi rutab, tamri ni tende kavu, sawa. Kailan, kwa mjazo au unasema kwa kipimo, mfahamu. Na imekatazwa, tutakuja kuona mbele. Pishi kwa pishi mathalan, kakataza kwa sababu gani? Kile lau kiitia, utakuja tafsiri mbele utaona. Akauliza Mtume, akauliza na fil hali anajua, lakini katika kufanya takariri kwa thibitishie, kauliza wenyewe kwanza, je, mnaonaje? Itakuja hadithi mbele inshallah taala. Naam. Wa in kana karman, na ikiwa kama ni mzabibu, zabibu mbichi, yani kama uko katika mizabibu, Pia kakataza an yabi'u, kuuza zabibu mbichi, bizabibin, kwa zabibu kavu. Ile zabibu zile zinatoa pilau zile biriani zile ndio zabibu kavu zile, na hizo wanauza machinga na vitawi kwenye vigari vyao hivi, zile ndio inab. Sawa, eh? Zile ndio inab. Karm ndio ile mzabibu wenyewe, nakhl ndio ile mitende. Sasa iko juu mitende, rutab ziko kwenye mitende, na hii iko kwenye zabibu mbichi, ziko kwenye mti wake mzabibu, ndio inab. Kakataza Mtume sallam kailan, kwa kipimo, kwa mjazo au kwa kujaa. Wa in kana zar'an, na ikiwa vitu makulima, mahindi, ngano zile zipo mashambani, ndio zar'an, ziko bado kwa mashambani eh. An yabiahu bikaili tuami, kwa bei ya chakula, chakula kisha mbali, chakula kingine mtu ananunua na ile kule, hii chakula ndio thamani, bikaili tuami, bei imeingia hiyo ni thamani hiyo chakula hicho, ananunua vitu mahindi yako kwenye miti bado shambani, sawa, haifai. Kakataza Mtume sema na andhalika kulli, yote kakataza, sababu vile vikatunga vikaja vikakauka, utakuja kupwaya ndani ya vile vipimo, itakuwa kidogo, utapita na sampuli ya khada tupo. Naha an dhalika kullihi, Mtume sana akataza yote haya, watu wasije kufanya muamala huu eh? Na watu wanaweza kufanya mchezo mpaka leo. Ule hadithi hajaipata au akiipata pia kuona tuko shambani huko bwana, wacha tupatilize haya. Tayib. Na hii habari ya muzabana tulipita nyuma kule, hadithi ilikuwa na maneno mengi ya khilafu, lakini mwisho Mtume akasema nini? Kauli ya sahaba ndio bora, yeye ndio alam, ndio anajua zaidi, mpaka akafasiri hii muzabana. Sawa eh? Tulipita nyuma kule. Haya, akasema waqad ikhtalafa alulama fi tafsiri muzabana, ulama wamekhtalifiana katika tafsiri ya muzabana. Wataqaddama anna almuawwal alayhi, kwamba mategemewa fi tafsiriha, katika tafsiri ya muzabana, ma fassaraha bihi sahabiyu, yale aliyofasiri huyu sahaba huyo, mfahamu, lihtimali annahu marfu, kwa ihtimali alhadith marfu, wa illa kama si marfu fahuwa a'rafu bimuradi rasuli sallallahu alayhi wasallam, huyu sahaba yeye ndio mtambuzi mno kwa yale makusudio aliyokusudia Mtume wa Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam. Tayib. Tayib. Haya, anasema hadhani alhadithani, hadithi hizi mbili pamoja na mbele hii tuisome na hii mbele. Wa an Sa'd ibn Abi Waqqas radhiallahu anhuma, radhiallahu anhu, hadithi kutokana na Sa'd ibn Abi Waqqas, Mwenyezi Mungu amliradhi huyu. Qala, amesema samitu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, nimemsikia Mtume wa Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam, yusalu an ishtirai rutabi bitamri, anaulizwa kununua zabibu mbichi bitamri, kwamba tamri ndio thamani, tende kavu ndio ati zabibu mbichi. Arutabi tende mbichi, bitamri kwa tende iliyokuwa kavu. Anaulizwa Mtume, je, yawezekana mtu akanunua tende mbichi kwa tende kavu? Hiyo tamri ndio thaman na arutabu ndio muthman. Sawa? Basi anasema samitu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, nimemsikia Mtume wa Mwenyezi Mungu sallama, yusalu, anaulizwa anishtirai rutabi bitamri, kutokana na kununua tende mbichi kwa tende kavu. Tende mbichi ndio muthman, ndio bidhaa, na tamri tende kavu ndio thaman. Sawa? Faqala, Mtume sana akasema, ayankusu rutabu idha yabisa, amba je, inapungua hii tende mbichi ikikauka? Unaona, inarudi kule katika hadithi iliyopita pale. Je, inapungua tende hii, tende mbichi hii ikikauka inakuja kupungua nini wizani wake au kipimo chake? Qalu na'am, wakasema ndio. Hii kama kwamba kauliza, lakini fil hali anajua Mtume Mwenyezi Mungu. Qalu na'am, wakasema ndio.
Fanaha an dhalika, akakataza, sema haiwezekani kuuziana. Kuuziana vipi? Kibaba cha tende kavu na kwa kibaba cha tende mbichi, au pishi ya tende kavu kwa pishi ya tende mbichi, kwa sababu ile baadaye ikija kukauka itapungua kipimo cha pishi. Tupo rawahu al-khamsatu, wamepokea watano. Wasahahu Ibn Madini wa Tirmidhi wa Ibn Hibban wal Hakim rahimahumullah, au wamefanya hadithi ndiyo sahihi. Tayib, anasema wa innama sahahahu Ibn al-Madini, hakika si lingine amefanya sahihi hadithi hii Ibn al-Madini rahimahullah. Wa in kana Malik allaqahu an Daud ibn al-Husayn, ijapokuwa Imam Malik amefanyia taalik hadithi, allaqahu maana ametundika, maana ikisihi sawa itafanywa kazi, kama haikusihi haifanyi kazi, ndio maana allaqahu. Sasa anasema kutokana na huyu Daudi kapokea Imam Malik kutoka Daudi ibn Husayn, lianna Malikan, huyu Ibn Madini mpaka kwamba akaifanya tashihi hadithi, lianna Malikan, kwa kuwa Malik rahimahullah laqiya sheikhahu baada dhalika, alikutana na shekhe wake baada hapo, fahadatha bihi, akamzungumzia maratan, mara nyingine, an Daud, kutokana na Daud, thumma istaqarra ra'yu, kisha ikastakiri rai yake ala tahdithi bi, juu ya kuizungumzia hadithi hiyo, an shekhe, kutokana na shekhe wake. Qala Ibn Madini, maneno yake akasema Ibn Madini, inna walidahu hadatha bihi an Malik bitaliki an Daud illa anna samaa walidihi an Malik qadim thumma hadatha bihi Malik an shekhi fasahha min tariq Malik, pia ikamesihi kwa njia ya Malik. Wa man a'allahu bijahalati, na yule ambaye ameitia ila hadithi hii kwa sababu ya kujingikiwa, Khalid Abi Ayash faqad radda alayhi, amerudiwa na kauli yake hiyo. Kwa nini? Anna Daraqutni, kwa Imamu Daraqutni qala innahu thabata, imethibiti hadithi thiqa, kama ni thiqa huyo alipokea hadithi. Wa qala al-Mundhiri qad rawa anhu thiqatu, wengi wamepokea kutoka kwake. Waqad itamadahu Malik ma'a shiddati naqdihi. Qala al-Hakim wala a'lamu ahadan ta'ana fihi. Wal hadithu, kwa hivyo wote hao rahimahumullah wamekubali hadithi baada ya kuifuatilia. Wal hadithu ni hadithi, dalilu ni dalili ala adami jawazi bai'i rutabi bitamri biadami tasawi kama taqaddama. Mfahamu kama hadithi iliyotangulia nyingine kwamba hadithi kuhusiana tende mbichi na tende kavu haijuzu. Kwa sababu nini? Kwamba hazitolingana. Tende mbichi ile ikija kakauka itashuka kwenye kipimo cha pishi kama ile lao ilitwanda na pishi, au kwenye kibaba itashuka kwenye kipimo cha kibaba, hakitakuwa kibaba kamili. Kwa hiyo bei haisihi. Ndio anasema hapa, ndio almaana jimali hadhani alhadithani, hadithi hizi mbili ya huyu Sayyidina Abdullah bin Umar na huyu Sa'd bin Abi Waqqas radhiallahu anhu, fi nahi, katika kukataza ani muzabana. Waqad madha alkalamu ala sharhiha wa tafsiriha fi alhadith alkhamis wal 20, sherehe yake na tafsiri yake imetangulia katika hadithi ya 25. Thumma alladhi yalihi, kisha ile ambayo inafuatia. Wa anna illata an-nahi, na sababu ya kukataza, ma yaqau fi dhalika min almujazafa wa takhmini wa fi taqdir, yote inakuja katika almujazafa, kuhusiana kitu bila kipimo na kukadiria tu basi, tupite basi tupime makisio, baadaye inadhihiri kinyume, huyu anakuwa kapata kidogo, huyu kapata kingi, haisii. Kwa hivyo toka mwanzo sheria imekataa kuuzana kwa mpango namna mpango kama huo. Ya kwanza kama njia takdiri, na nyingine inakuja kwa njia kwamba kupungua katika wizani. Wa nasul hadithi thani, hiyo hadithi ya kwanza hiyo tamran bitamr, kama kukisiwa tu, huyu anatoa kile ndio nini ile kule inayotoka kwenye mashamba ile haina kipimo ile, kadiria tu ndio ipo kwenye nini pale ile pale ile pale nitakupa pishi moja ile pale, au kwa pishi kadhaa kipimo kadhaa ndio kile. Si lazima pishi moja, inaweza kuwa hata pishi 20.
Tende hizi hapa mbichi nitachukua mimi, nitatoa pishi 20 tende kavu. Hizi hapa takhmini tu hii, maana kukadiria haijulikani. Sawa, eh? Ndio hii ila mwanzo hii takhmini. Na hii ya pili kwamba inapungua, hii hadithi ya pili hii kwamba alipouliza jamaa, akaulizwa Mtume sana kuhusu kuhusiana na tende mbichi na tende kavu. Je, vipi hukumu yake? Akasema, akauliza ayunqasu rutabu idha yabisa, je, hupungua hii tende mbichi ikikauka? Jamaa akamjibu ndio. Basi haifai. Ndio hii wanasul hadithi thani, na nafsi hadithi ya pili minhuma, katika hizi mbili, ala illatin ukhra, hii na sababu nyingine. Hadithi ya pili nini lake? Wa huwa husulu naqsi fil wazni, kupatikana kupungua katika wizani. Tende mbichi ushamuuzia muuziana pishi kwa pishi, kisha baadaye nikikauka ndio kuja kupungua kwenye wizani, kipimo kile, au likaili, au katika kipimo, ima katika wizani au katika kilo. Baada istihalati thamara, na baada kuoka yale matunda, lama kanat bi'at bi, ikiwa imeuzwa kwa hali kama hiyo. Naam. Haya, tumalize hadithi ya mwisho. Wa Ibn Umar, hadithi inatokana na Sayyidina Abdullah bin Umar, anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam, hakika mtukufu wa daraja sallallahu alaihi wasallam, naha an bai'il kalii bil kalii, amekataza Mtume sallallahu na hiyo bai'il kalii bil kalii, yani ad-daina bid-daini, daini kwa daini. Rawahu Ishaq wal Bazzar, hadithi ya Imam Bazzar, Ishaq na Bazzar, bisnadin dhaifin, kwa isnadi dhaifu. Hadithi kutoka sana Abdullah bin Umar radhiallahu anhuma, Mwenyezi Mungu radhi na babake, anna nabiy sallallahu alaihi wasallam, hakika mtukufu wa daraja sallallahu alaihi wasallam, naha an bai'il kali bil kali, amekataza bei kali, yani daina bidain. Vipi mimi nataka kuhusiana na mtu, mfano baskeli, mimi ile baskeli sinayo hapa, na yule jamaa thamani ya kununua ile baskeli pia yeye hanayo. Tukasikilizana, nikamsifia kila kitu, nisimpe tukakiana muda, na yeye pia pesa sinipe tukakiana muda. Hata ile muamala mwingine ambao unaitwa bei salam, sio pia katika bei salam. Bei salam mtu itakuja mbele, utakumuuzia mtu kitu ukamsifia, mimi na simu aina kadha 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 kadha, ina hivi na hivi, kama najua simu mtu anajua simu, atuambia simu iko hivi hivi hivi, rangi yake kadha, hii ya kisasa, sijui na majina yake simu, si ndio? Hata ikiwa ni Samsung ataambia Samsung kadhaa 7H sijui kitu gani hivi hivi hivi, ina kamera hivi, inafanya kitu gani. Wanafahamu vijana mambo ya simu. Akamsifia kama alivyomsifia, akisha akaja akampa kama ilivyo, na pengine ana mfukoni pale, lakini thamani ikatoka pale pale. Hiyo ndio bei salam inasihi. Lakini hii jamaa kile kilichouzwa kimesifiwa, jamaa yule akanunua, hichi kilichouzwa hakipo hapa, na yule jamaa zile pesa thamani atoe, naye hanazo pale. Wameagana muda mwingine kupeana. Vipi bei kama hii? Ndio hii aliyokataza Mtume sana. Watu wasifanyane, imekuwa kila mmoja kaondoka na deni pale. Mimi bidhaa nayouza ni deni, niko mezima yangu nimpe mwenyewe, na yule ana thamani ni deni, aniletee thamani yangu. Haya ndio alokataza hapo kwenye hadithi hii, ambayo ndio tulu. Kwa hivyo haya yote ndio alokataza na kule nyuma kule. Katika nini kule tumesema kule inakuja mbele hii ya mwanzo kachukua huyu wale ngamia, kisha kaja akalipa baadaye, wanyama kwa wanyama. Hizi tumesema hii imekubalika, sio? Lakini tofauti kwamba lau wangeuziana nafikiri kitu kapiana baadaye ingekuwa haifai. Ndio hii kupiana baadaye, wote kuhusiana, thamani haikutoka pale, na muthmani kile chouzwa bidhaa haikutoka pale, na wakati mwingine. Hii amekataza Mtume sallam watu wasifanyane, na inawezekana sana watu waweze kufanya hivi. Kwa hivyo hii ijulikane na watu wagutuke nalo, muamala huu hautakiwi. Kaharamisha Mtume sallam, haramu, haifai, kwa sababu inaweza kutokea mzozo aina yote. Naam.
Ustadhi, hii hapa aliposema biisnadi dhaifu, kwamba tegemezi lake linakuwa ni dhaifu, tunaweza tukaifanyia kazi au mashallah.
Tunakuja. Anasema almaana alijmali, maana ya kijumla. Ishtamala hadha alhadith, imekusanya juu hadithi hii ala naw'in, juu ya sampuli lam yasbiq fima taqaddam, haikutangulia katika namna iliyotangulia kwa nyuma. Min anwa'i riba, katika sampuli za riba fahish, iliyokuwa mbaya kabisa. Wa huwa ta'jilu dafi almutawajjibi ila ajalin ala an yazida lahu fihi. Wa hadha an-naw', hii zilizopita kule, kuweka kile kichoko cha wajibu kwa muda baadaye, tena kwa njia ya kuzidisha riba tulipita nyuma kule. Hapa hii wa hadha nao, hii sampuli, wa in kana yufahamu mimma madha min al-anwa'i, lakin ahab al-musannif, amependa mtunzi an yudallila alayhi bi lafdhi sarihin yakhtimu bihi baba riba hadha, kaika kwa lafzi iliyokuwa wazi kabisa. Ndio at-tahlil lafzi al-kali al-mutaakhir, kitu kilichokuwa kimecha. Nini maana al-kali? Kitu kilicho al-mutaakhir, kilichochelewa, mkalia nyuma. Waqad halat sifa huna mahalla al-mawsuf, imeshuka sifa hapa baada kitu chenye kusifiwa. Idh al-muradu al-mustahiq al-mutaakhir, kile kilostahiki pale al-mutaakhir, kitu kilichochelewa, au deni al-mutaakhir, au deni lilochelewa. Kama jaa mufassiran min ahadi ruwati alhadith, kama ilivyokuja hali kuwa imefasiriwa kutokana na moja katika wapokezi wa hadithi biisnadi dhaifu, kwa isnadi kwa dhaifu. Kwa sababu gani? Li ajli Musa bin Ubaida ar-Rabdhi, fa huwa dhaifu. Na hadithi imeitwa ila kwamba ni dhaifu sababu ya huyu mtu huyu, kwa ajili ya huyu mtu anaitwa Musa bin Ubaida ar-Rabdhi, fa huwa dhaifu, ni mtu dhaifu. Mtu akiwa dhaifu tu watu hadithi wako makini, sema hapana, hizo hadithi imekuwa imesi, lakini kwa sababu mtiririko aliyopokea kuna mtu kati huyu, hapana. Yote ni hadhari kuichunga hii sheria ya Mwenyezi Mungu, kuichunga. Waqad qala al-Imam Ahmad rahimahullah amesema laysa fi hadha hadith yasih, bali anasema Imam Ahmad katika hadithi hakuna kitu kilichosihi, hii hadithi kama kwamba iko sahihi. Wa Musa, na huyu Musa huyu, la tahillu riwayatu indi anhu. Imam Ahmad anasema huyu Musa huyu haisi mimi kupokea kwake hadithi kabisa, simkubali mimi, sawa eh? Wala arifu hadha alhadith ghair, wala hadithi hii aliyoileta huyu Musa mimi sifahamu kama kuna mtu mwingine angepokea hadithi. Hata alikuwa na mtandao wakati huo mtandao hali ya juu, si mtandao wa kwetu sisi hivi rahisi. Ukitaka sasa hivi Mwenyezi Mungu atufanyie wepesi, ukiingia ndani mtandao ni hadithi ukitaka papa utaipata, na haya makali yote utayapata. Hadithi hii na huyu mtu kweli kweli kazungumza hivi hivi vipi? Kazi wamefanya watu jumla kwa sasa hivi tumewekewa chakula tayari kiko mezani tunatafuna tu basi. Tufanya kazi kweli kweli bwana. Sasa nyingine inakuwa ni ilhamu Mwenyezi Mungu anawapa mahifadhi hapo. Watu saa zote wao wako na mtume sallam, nao wasifungukiwe na mambo yao wakafahamu, wanamtaka kumjua mtume sallam. Haya, kwa hivyo kuhusiana watu bidhaa isitoke pale na thamani isitolewe pale, haifai, ni riba. Ni riba sasa, kwa sababu tuko ndani ya mlango wa riba sisi, sawa eh? Haifai, ni riba. Wallahu wa rasuluhu a'lam. Wafaqana Allahu wa iyyakum walhilmu wallah.